Assalamu alaikum Tarbia Youngsters, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner, na leo tuko na Madrasa Zainul Abidin na wapo tayari kusoma Quran. Kama tulivyojua kipindi kilichopita tulijifunza aya 4 za mwanzo kutoka Suratul Duha, na leo pia tutaendelea kujifunza baadhi ya aya kutoka sura hiyo hiyo, tujifunze maana yake na pia tujue tuna apply wapi katika maisha yetu. Mko tayari? Assalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa leo tunataka kuendelea Suratul Duha. Si mnakumbuka last time tulijifunza aya 4 za mwanzo? Mnakumbuka? Tukasema tukipatana tena kila mtu atakuwa anajua kusoma aya 4 za mwanzo, si ndio? Nani atatusomea? Nataka from the girls kwanza. Yes.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula.
Thank you. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Boys nani? Boys nani atanisomea?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa nguvu.
Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma waddaka rabbuka ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula.
Shukran. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sasa last time tulisema kwamba hizi aya 4 ilikuwa Mwenyezi Mungu anaongea na Mtume Muhammad na alimwambia kwamba yeye hajamsahau wala hajamkasirikia. Sawa? Leo tutaendelea. Nani ataendelea kutusomea baada walal akhiratu khairun laka minal ula? Ehe. Sote wala saufa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Tena turudie tena, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Ehe. Siski. Wawajadaka dhallan. Ehe. Basi mpaka hapo. Sasa kwenye hii sura hizi aya 4 zinazofuata tunajifunza kwamba tusikate tamaa. Sawa? Tukipitia shida yani usikate tamaa, uwe na subra, usubiri, kwa sababu baada ya hapo, nakumbuka story yangu yenye niliwatolea ya nani? Sadiq alisubiri akapata mambo mazuri, si ndio? Kwa hivyo tusikate tamaa, baada ya subira ni subira huvuta heri. Salawat. Wajil faraj. Haya, sasa tuende aya baada ya aya tukijua maana yake. Tuanzeni wala saufa. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Bado Mwenyezi Mungu anaongea na mtume, anamwambia na Mola wako atakupa mpaka uridhike. Atampa nini? Atampa mtume neema nyingi. Si kwenye aya 4 za mwanzo tulikuwa tunaona mtume ni kama alikuwa anasikia yeye ametupwa na Mwenyezi Mungu ama amekasirikiwa, si ndio? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamwambia na Mola wako atakupa mpaka uridhike. Atampa nini? Atampa neema nyingi. Ehe, alam yajidika yatima. Tena Mwenyezi Mungu anamwambia, je, hatukukupata yatima tukakulinda? Mwenyezi Mungu anasema, je, hatukukukuta ukiwa yatima akakulinda? Mtume si tunajua alikuwa yatima? Babake alikufa akiwa na miaka mingapi? Babake si alikufa kabla hajazaliwa, si ndio? Na mamake akiwa na miaka mingapi? Kumaanisha mtume alikuwa yatima tangu akiwa mdogo, si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu alimlinda, mbali na kwamba yeye alikuwa yatima tangu akiwa mdogo. Ehe, wawajadaka dhalan fahada. Tena boys, mbona sisikii sauti yenu? Ehe, wawajadaka dhalan fahada. Tena wawajadaka dhalan fahada, na akakuongoza kwenye njia sahihi. Mtume Yesu ni kielelezo bora kwetu. Tunaambiwa yeye ndo ana tabia nzuri kuliko viumbe wote hapa duniani, si ndio? Nani alimuongoza? Mwenyezi Mungu, sio? Haya, alimuongoza kwenye kufanya mema. Na aya ya baada yake ni wawajadaka ailan faaghna. Turudie, wawajadaka ailan. Tena, mbona boys sisikii sauti yenu? Ehe, wawajadaka ailan faaghna. Tena faaghna, na akakupa riski baada ya kuwa unaihitaji. Yaani hapa inasema kwamba yani alimpata maskini bado akamfanya awe tajiri. Kwani nani anazaliwa akiwa tajiri? Hakuna, si ndio? Wewe ukifanya fanya kazi zako, ukifanya bidii yako hapo, ukipata kazi, ukipata pesa, ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatufai kumwacha Mwenyezi Mungu. Tuswali kwa wakati, si ndio? Tuheshimu wazazi wetu. Tukipata hizi baraka za Mwenyezi Mungu, hiyo ni mali tosha, sio? Kwa sababu wewe ukiwa mzuri, ukifanya thawabu, wewe ukiwa mzuri, ukifanya mambo mazuri unapata thawabu. Mwisho wa siku tutaingia wapi? Peponi. Nani ataka kuingia motoni? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo wewe ukitaka kuingia peponi unafaa ufanye nini? Mambo mazuri, sio? Sasa kwenye hii aya tumejifunza kwamba tusikate tamaa. Kama Mtume Muhammad, yeye alikuwa anaona Mwenyezi Mungu amemtupa, Mwenyezi Mungu amemkasirikia, lakini Mwenyezi Mungu amempa neema nyingi. Anamwambia sisi tulikulinda, tukakuongoza kwenye njia iliyonyooka, tukakupa pia mali, si ndio? Na somo letu la leo linaishia hapo. Tumejifunza nini kutokana na somo hili letu la leo? Ehe, mashallah. Tumpe huyu ajaribu. Yes.
Tusikate tamaa.
Salawat. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Unaitwa nani? Ha? Ummi. Ummi anatuambia amejifunza kwenye hii sura tusifanye nini? Tusikate tamaa. Yes, boys. Umejifunza nini?
Usikate, usidhani Mwenyezi Mungu amekuacha.
Salawat. Na kufikia hapa somo letu la leo limeishia hapo. Kwa hivyo tutapatana tena kwenye somo lifuatalo. Tusemeni maasalam.